Na serikali ya Uingereza itashirikiana na serikali ya Kenya kwenye vita dhidi ya ugaidi ili kuangamiza kundi la Al-Shabab ambalo limekuwa likitatiza usalama katika kaunti ya Lamu. Hii ni kulingana na balozi wa Uingereza nchini Neil Wigan ambaye amesema kuwa vitengo vya usalama kutoka Uingereza vinashirikiana na vitengo vya usalama vya Kenya kuimarisha usalama Lamu, hasa kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Rahma Rashid na mengi zaidi.
Balozi wa Uingereza nchini Kenya Neil Wigan amefanya ziara yake kaunti ya Lamu ili kutathmini miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya serikali ya kitaifa katika shughuli ya kuzindua rasmi ujenzi wa kiwanda cha korosho eneo la Hindi kaunti ya Lamu, shughuli iliyofanyika eneo la Lamu Fort kisiwani Amu. Balozi Wigan amehakikisha usalama wa kutosha Lamu ili miradi ya maendeleo iweze kufanyika.
So we're committed to working with the national government, with Kenyan security forces, and with the county government of Lamu and its neighbors to keep up with the fight against Al-Shabaab. And I can assure you that we will remain committed to that struggle. But we also know that you can't have long-term prosperity without long-term security without prosperity. And so that is why the program that we're seeing here today, the SWADE program, we believe is so important.
Our deep natural harbor. Actually, if Lamu Harbor is developed to the extent that the Kenya government plans to do, Mombasa will serve the smaller ships while the bigger ships will be coming to Lamu.
Sababu sasa poti iko sawa, tunatarajia biashara kuanza kunonga katika poti ya Lamu kuanzia mwaka huu, na kwa muda wa mwezi moja hivi ama mbili tutakuwa na biashara. Kuna meli kadhaa ambazo tayari zisha tuma notification yao ya kuja katika poti ya Lamu kuanzia mwezi wa 4 watakuja hapa. Vile vile poti ya Lamu tunatarajia kupata another consignment ya equipment zetu ambazo zinakuja, ship to shore gantry cranes ambayo inakuja mwezi huu.
Ujue hii kuja kwa British High Commissioner ni jambo kubwa sana katika international markets or international community. Inaleta imani kubwa sana kwa wawekezaji wa kimataifa, kwa sababu America, UK, hizi ni economy kubwa sana katika ulimwengu. Sauti yao inasikika mahali pakubwa zaidi ya nchi nyingine. Kwa hivyo kuja kwake hapa imeashiria imani kubwa sana katika mambo ya usalama, katika mambo ya uwekezaji na kila kitu. Kama ulivyomsikia amesema alikuwa kule Moyale One Stop Border Point. Ameona yanayofanyika pale, ameona mambo ya biashara, akaamua afike hapa Lamu na ameshuhudia kila kitu yeye mwenyewe, mambo ya usalama, na tuna imani atakaporudi kuna mambo mengi ambayo ataregesha kule nyumbani kuelezea kuwa mambo ya Lamu si vile tunavyosikia. Hata yeye mwenyewe ametuambia kabla afike hapa, yale alikuwa akisikia Nairobi ni tofauti na yale ambayo mambo yako kwa ground. So ametoka na imani kubwa sana kuwa kuna matumaini makubwa ikiwa hii Lamu Port and the corridor itafanyiwa kazi pasavyo, basi itabadilisha maisha ya wananchi katika eneo hili lote.
Ile tukuomba ni kwamba watu wa Lamu ya kwamba mradi iko tayari na wao wajitayarishe na njia yoyote ya kwamba kuona wanaweza faidika na njia gani kwa wakati hii mradi tunaanza kutekeleza vile inavyofaa.
Katika ziara yake Neil Wigan ameweza kuzuru mradi wa bandari ya Lamu, huku wadau mbalimbali wa mradi wa LAPSSET ambao pia unaunganisha bandari ya Lamu ukiongozwa naye mwenyekiti halmashauri ya bodi ya LAPSSET Ali Mbogo ameweza kupongeza ujio wa Neil Wigan katika bandari ya Lamu kwamba unawapa matumaini makubwa masoko ya kimataifa kwamba Lamu kuna uwekezaji na pia Lamu ni eneo salama. Cha msingi tu wakazi kaunti ya Lamu wametakiwa kujitayarisha vilivyo ili kufanya biashara katika mradi wa bandari ya Lamu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Naam, tuangazie masuala ya kilimo baada ya